Serikali kupitia Mamlaka ya Maendeleo katika Bonde la Kerio KVDA imechimba mabwawa katika eneo la Sigor, Kaunti ya Pokot Magharibi ili kuwasaidia wafugaji kupata maji kwa urahisi bila kulazimika kutembea mwendo mrefu. Mkurugenzi wa KVDA Sammy Naporos anasema kuwa ni hatua inayolenga pia kupunguza uhasama baina ya wafugaji kutokana na mizozo inayoibuka kati yao wakigombea rasilimali ama wakigombania rasilimali chache zinazopatikana katika maeneo hayo. Naporos aliandamana na mwenyekiti wa KVDA Mark Chesergon amesema kuwa kwa kipindi kirefu uhasama umekuwepo baina ya jamii za Wapokot na Waturkana katika juhudi za kutafuta maji. Mabwawa hayo ya Kalas, Amuto na Selinka yanatazamiwa kuwafaidi zaidi ya watu 5,000 katika wodi ya Masol, eneo bunge la Sigor, Kaunti ya Pokot Magharibi.
To Parliament, who has voted for us to get these resources. It is assisting about 5,000 households and in excess of 200,000 livestock. And this is a great, great support for livelihoods in this particular region.
Hii sasa hii mambo ya maji inapunguza ile uhasama tungeenda kung'ang'ania maji na wenzetu wa Turkana, wa Turkana South na Turkana East. Kwa sababu sasa maji ikiwa upande huu, sasa hatuna sababu ya kwenda kung'ang'ania maji katika mito ambayo iko karibu karibu, hii ambayo ingawaje ni seasonal rivers, na sasa tuko na maji yetu hapa.
Mara ya kwanza mbeleni ilikuwa ni shida area hii kabisa, hakuna maji, ukame kabisa. Tunaenda kilomita 20 ama 25 tufike Kerio.